Bwana, kwenye Amani Online na Vimba TV Media tupo na Jimmy. Jimmy, mambo vipi?
Bana, inakuwaje?
Kama kawa.
Niambie.
Unacheka kwanza mzee wangu, vipi?
Ah, bana, unajua Waswahili wanasema ni afadhali, tuseme hakuna afadhali. Wanasema ni afadhali ukatae goli halali kuliko kuruhusu goli haramu. Umenielewa sio?
Uelewa?
Sasa msemo huu ukiuweka katika mantiki ya kwenye football, unaona goli ambalo wamepewa wenzetu, umenielewa eh? Goli ambalo wamepewa wenzetu lile la offside, Boko yuko offside kauingilia mpira, sio mliliona Dhidi ya Mbeya City.
Dhidi ya Mbeya City.
Madhara yake ndio hayo.
Limekuja kukataliwa goli ambalo linafanania, wenyewe wanasema kama lile la John Bocco.
Mi binafsi siwezi kujadili sana goli lilokataliwa kwa sababu striker mzuri ni yule ambaye anawajibu waamuzi uwanjani, si umenielewa eh? Nakumbuka msimu wa Makambo yuko on form, alikuwa anafunga mpaka waamuzi wanachukia, magoli mengine wanaamua kuchukua kuyapeleka nyumbani, umeelewa? Kwa hiyo sasa sisi sasa hivi tuna mchezaji ambaye anafunga sana, si umenielewa? Kwa hiyo mwamuzi akichukua moja akipunguza sio mbaya, lakini sisi tunasema dozi yetu itaendelea tu, kwa sababu lengo ni moja, kuhakikisha kwamba tunataka tuvunje rekodi zote za dunia. Sababu sasa hivi Arsenal tena dunia inatambua kwamba sisi na Arsenal ni kitu kimoja kwenye swala la unbeaten. Hiki ni kitu cha kupongeza wachezaji, kupongeza benchi la ufundi na viongozi. Unapokuwa na viongozi wazuri, na ndio maana kwenye uchaguzi tulipambana kuhakikisha tunawaweka viongozi wazuri ambao watatusaidia sisi tuweze kufanyaje kufurahi siku ya leo. Tofauti na wenzetu, muda wa uchaguzi umefika, uchaguzi hawafanyi, alafu wanataka wafanye vizuri. Hivi vitu unaambiwa lazima huwezi ukafanya vizuri kama una uongozi mzuri. Sasa sisi tuna viongozi wazuri, umeona tunafanya vizuri. Wao wanatakiwa wafanye uchaguzi. Kama kweli wanataka kufanya vizuri, lazima waingie kwenye uchaguzi. Si umeelewa? Na sio tu kuingia kwenye uchaguzi, wakachague watu ambao wanaweza, wana maono mazuri ya kuwafikisha mbali. Sisi hii ndoto tunayopitia ilikuwa ni maono ya mtu, maono ya kiongozi alitamani kuiona Yanga siku moja inaingia kwenye rekodi za dunia. Si umeelewa? Sasa na wao wakienda kwenye uchaguzi waende wakatafute kiongozi ambaye ni mzuri, lakini mpaka wakija kumaliza uchaguzi sitakuwa tushamalizana na ubingwa wenyewe ta.
Noma sana. Bwana Jimmy, mimi nataka tuzungumzie hii mechi ambayo imechezwa jana, mechi ya Yanga na Mbeya City. Bwana, Morocco gari limewaka. Jesus Morocco gari limewaka kiukweli.
Sio tu Morocco kwamba sasa hivi mchezaji yote anayeingia kwenye mfumo, si umeelewa eh? Yaani ukishaingia tu uwanjani kila mchezaji anacheza kulingana na majukumu ambayo mwalimu amempa. Kwa hiyo unamwona Morocco, kuna mwingine anaweza kumuona mchezaji mwingine, kuna kipindi alisifiwa dogo yule, umeelewa eh? Kuna kipindi Mayele, kuna yani sasa hivi inategemea na nyinyi mmekuja uwanjani mmefocus kwenye mchezaji gani. Lakini kwa ujumla wachezaji wote wako vizuri, gari imewaka kwa timu nzima, ndio maana inapata matokeo. Wewe unafikiria wewe Mbeya City kumpiga goli mbili ni kitu chepesi, na kama ingekuwa kitu chepesi wenzetu nao wangefanya hivyo, mbona wameshindwa?
Kuna shangilia mpya Mayele ame introduce mzee, ameitambulisha. Ile ina maana gani ile?
Ile Ayo Mayele mkorofi sana. Kuna ujumbe anaofikisha pale. Kuna ujumbe anaofikisha. Sababu kama unachuchumaa alafu unapiga hivi.
Kuna ujumbe anaofikisha.
Nadhani kuna ujumbe anaofikisha kwa upande wa pili.
Yaani unamtabiria magoli mangapi?
Kwa msimu huu anaenda kuvunja rekodi zote kabisa. Anaenda kuvunja rekodi zote kwa sababu tunafahamu kwamba rekodi ya mfungaji bora wa ligi kuu inashikiliwa na Mohamed Hussein Machinga, umeelewa? Lakini kwa goli nadhani 25. Sasa hivi unaona kila anaingia kwenye mechi anapiga mbili, anapiga moja, anapiga hat-trick. Tunapoelekea nadhani na yeye amefocus kwa sababu Yanga inakwenda kuvunja rekodi ya dunia, na yeye ana focus kuvunja rekodi ya nini? Ya ligi kuu, kwa sababu utakubaliana na mimi kwamba Ameanza kuzipitia zile timu ambazo alikuwa hajazifunga, kwa sababu zipo timu ambazo Mayele hajazifunga kabisa. Kwa hiyo ameanza kushughulika nazo. Akimalizana na hizo ndo aje sasa amalizane na ile rekodi inayoshikiliwa na Mohamed Hussein. Naamini Mohamed Hussein ni mtu wa Yanga, Mayele ni Yanga, sio mbaya akapokezana ile rekodi. Kila mmoja akaimiliki kwa wakati wake. Kwa hiyo kwa mimi naona kuna kitu ambacho Mayele anataka kuja kuwafundisha wachezaji hasa wa Kitanzania kwamba unapokuwa kwenye form, unapokuwa mchezaji mpira, kuna namna unatakiwa uishi ili uweze kumaintain kiwango chako. Kwa hiyo unafahamu kwamba wapo wachezaji wengi wa Kitanzania ambao kwenye msimu unakuta anaibuka, si umeelewa eh? Anafunga lakini anashindwa kuendeleza ule ubora. Tumemwona George Mpole msimu uliopita kafunga, lakini baada ya hapo shughuli ikawa imeisha. John Bocco kafunga, shughuli imeisha. Kwa hiyo wachezaji wa kibongo wanatakiwa waelewe kwamba mpira una njia zake, mpira una namna yake ya kuishi. Sasa ukishakuwa kwenye kiwango bora ndipo kila kitu kinakusogelea hapo, starehe zinakusogelea, watu wanakusogelea, tabia mbalimbali zinakusogelea, lakini ukiweza kuzikimbia na ukastiki kwenye kile kitu ambacho kinakupa ugali wako, nadhani unaona Mayele leo huu msimu wa pili anatuofa goli nyingi, na ukimtazama unaona kabisa bado ana nafasi ya kukupa goli nyingi zaidi kwenye misimu inayokuja. Kwa hiyo ndio maana, yes, hii ndio maana halisi ya kuwa mchezaji wa kimataifa, lakini hawa tunawaleta kwa lengo la kutoa elimu.
Double digits.
Sasa wachezaji wa kibongo nao wapate elimu kwa Mayele, wasimtazame tu na kushangilia vile anavyoshangilia. Kesho kila mtu akifunga na yeye anapiga staili yeye.
Anapigaje? Bwana, Tuisila Kisinda mzee wangu, Tuisila Kisinda. Ni kama kwenye sehemu ya kurahisisha anafanya maamuzi magumu, sehemu ya kufanya maamuzi magumu anarahisisha.
Yeah. Mpira una vipindi bwana, lazima tukubali kwamba mpira una vipindi, na sijaelewa ni kitu gani ambacho kipo kinachowafanya wachezaji wengi wanapocheza ligi hapa ndani, wakiondoka wakirudi wanakuwa hawana na moto ule. Tumeona wachezaji wengi tu ambao sitaki kuwasema. Kwa hiyo bado mimi sijafanya research ya kutosha na kupata majibu kwamba ni kitu gani ambacho huwa kinapelekea hivi. Lakini kiuhalisia kwamba nadhani bado ana muda wa kujirekebisha, ana muda wa kujiuliza, ana muda wa kuconvince, umeelewa eh? Kwa sababu watu wanamtazama Kisinda yule ambaye aliondoka, wanamtaka yule yule, si umeelewa? Kwa hiyo na yeye pia ana assignment hiyo ya kuhakikisha kwamba narudi kuwa Kisinda yule, si umeelewa? Kwa hiyo nadhani kuna kazi kubwa inatakiwa ifanyike kwake, umeelewa, kwa jitihada binafsi, lakini pia watu waendelee kumsikilizia.
Kiufupi anapambana na mafanikio yake ya msimu ule. Na nataka tu, kuna taarifa zinasema Faisal Salum anaenda zake Azam, wengine wanasema anaenda zake nje. Wewe mtu wa karibu sana na klabu yako, unaipenda sana, unafuatilia sana, tufunge na hilo.
Azam kama wana hela kweli ya kumnunua, sisi Yanga tunafanya biashara ya mpira, umeelewa? Hamna mchezaji ambaye Yanga hawezi kuondoka. Mchezaji yote anaweza kuondoka, lakini lazima unaondoka kwa utaratibu gani? Kama unaweza kuvunja mkataba, njoo mezani, watu wanakugea mchezaji, kwa sababu sisi kazi yetu ni kutengeneza wachezaji tuweze kuwatumia watupe faida. Unatupa faida uwanjani, unatupa faida kwenye pesa. Kwa hiyo Azam kama wanaona kweli wana hela, wanaweza kuvunja benki, lakini siamini kama kweli uwezo wa kumnunua yule wanao, watauza Eliza ile. Si umeelewa? Sababu bei ya Faisal wewe unafahamu ilishawahi kuwekwa wazi, ni hela nyingi. Sasa kama wataweka Eliza sokoni wakavunje na benki waje wamchukue Faisal, sawa, waje mezani, si hatuna shida, sinachotaka mzigo, si umeelewa? Kama wana mzigo walete. Lakini mimi naamini Azam uwezo wa kumnunua Faisal hawana.
Bwana, safi sana. Neno la mwisho kwa wanayanga wenzako, wananchi wenzako.
Bana, wanayanga wenzangu, kwamba gari ndio hiyo imewaka, rekodi ndio hizo zinavunjwa. Mimi nadhani huu ni wakati ambao sisi kama wanayanga tunatakiwa tushikane, sawa bwana, tuweze kuisupport timu yetu kwa kila ambacho viongozi wetu wanatuelekeza. Tusijisahau sana, tuna michuano ya kimataifa inakuja. Hii inatakiwa tuwekeze nguvu kwamba tuna timu hii nzuri hivi, manake tuna uwezo wa kufika mbali zaidi kwa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tushikamane, tutakapoitana tuweze kufanya jambo lolote kuhusiana na klabu yetu, basi tushirikiane kwa pamoja.
Ile keki inakatiwa wapi ndugu yangu?
Ile keki saizi ishaisha hivi mpaka unavyonioja watu washaimaliza.
Bwana, Jimmy Kindoki.